Wawakilishi wadi katika kaunti za Isiolo na Samburu wamejitokeza na kufanya mkutano wa kuwashawishi wenyeji kuachia mifugo iliyoibiwa ikiwa mbinu ya kuzuia operesheni ya usalama iliyotangazwa hivi karibuni na Waziri Kindiki, huku ng'ombe 16 walioibiwa wakitambuliwa katika mkutano wa kwanza eneo la Larisoro. Ikiwa njia mojawapo ya kumshawishi waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kusitisha operesheni ya usalama iliyotangazwa hivi majuzi ya kurejesha mifugo walioibiwa katika kaunti za Isiolo na Samburu, timu ya wawakilishi wadi sita kutoka kaunti hizo mbili wamejitokeza kufanya mkutano kuwashawishi wenyeji kuachia mifugo wote walioibiwa ili kusaidia kuepusha operesheni iliyokuwa ikikaribiwa kufanyika ambayo inaweza kuwafanya wanakijiji wasio na hatia kuathirika kwa uhalifu uliofanywa na watu wachache. Kelvin Lemantan kutoka wadi ya Waso, kaunti ya Samburu, Peter Losu, mwakilishi wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo, David Lemantile kutoka wadi ya Oldonyiro, kaunti ya Isiolo, Nicholas Lorot, mwakilishi wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, Rebecca Lolosoli, mwakilishi wadi mteule ya kaunti ya Samburu na Francis Letimalo, mwakilishi wadi mteule ya kaunti ya Isiolo, walifanya kikao chao cha kwanza na wazee wa kijiji cha Larisoro, eneo bunge la Samburu Mashariki, huku mkutano huo ukizaa matunda, huku wenyeji wakikubaliana kusalimisha ng'ombe 16 walioibwa kutoka kwa wafugaji kaunti ya Meru. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuhitimishwa kwa mazungumzo na wazee wa kijiji cha Larisoro nje kidogo ya eneo la Archers Post, mwakilishi wadi ya Waso Kelvin Lemantan alimpongeza waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kwa kuitikia wito wao na kuwapa fursa ya kwanza kwa mazungumzo na jamii kuwashawishi kusalimisha mifugo yote walioibwa ambao bado wamo mikononi mwao kabla ya serikali kuirejesha kwa nguvu.
Na ninarudishia shukurani waziri wetu Kindiki kwa kukubali jana sisi kuungana na mkutano iliyofanyika Milango, na tukaomba yeye na viongozi wengine atupatie nafasi tuongee na watu wetu juu ya ng'ombe ama mali zile ziko na vijana wetu ambaye ni ng'ombe za Wameru, ngamia za Wasomali na mbuzi pia. Na leo hapa tumeanza mkutano asubuhi na sasa ndio tunamaliza, na tumeona wazee na vijana wako tayari kusaidiana na serikali kutoa mali ya wizi zile ziko katika wodi yetu ya Waso. Kwa kusema ukweli, wazee hata tumepata majina ya wezi ambaye majina 44 katika kila sehemu, na pia kuna wengine ambaye hawatoki wodi ya Waso, wametoka Koiting, wengine wametoka sehemu za Wamba na pia Serolivi. Na wazee pamoja na viongozi tumesema tutashikana mkono kuhakikisha tutafikia hawa mahali wako kuongelesha hawa.
Kwa mujibu wa Lemantan, kitendo cha wazee wa kijiji cha Larisoro kukubali kukabidhi ng'ombe hao 16 walioibwa kwa muda mfupi uliopita ni kiashiria kwamba wanajamii wamepokea ujumbe wa maridhiano vyema, na kuongeza kwamba timu hiyo ya wawakilishi wadi hao itafanya mazungumzo sawia na wananchi katika vijiji vingine kadhaa katika kaunti zote za Samburu na Isiolo ili mifugo wote walioibwa wasalimishwe na kukabidhiwa kwa wamiliki wao halali.
Ng'ombe zimepatikana kwa siku ya leo ni ng'ombe 16, na wazee pia wamehakikisha kwamba kutoka kesho ng'ombe zitaanza kuletwa.
Alisema kuwa mifugo wote waliosalimishwa watawekwa chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama katika kituo cha polisi cha Archers Post hadi idadi yote ipatikane ili viongozi wamwalike Waziri Kindiki kushuhudia kukabidhiwa kwa mifugo hao kwa wamiliki wao.
Na zile ng'ombe zote tunapata, tunataka kukusanya hizo ng'ombe hapa Archers Post, tusaidiane na polisi pamoja na NPR wetu washunge hiyo ng'ombe mpaka ifike idadi ambayo tunaona tunataka tunaweza peana, na tungependa waziri pia akuje hapa Larisoro kupeana hizo ng'ombe tukipata idadi kubwa ambaye tunaona imekuwa ngumu kuchunga. So viongozi, wazee na washukuru kwa ile kazi mnafanya. Leo ni siku ya kwanza, tutaendelea kutoka leo Hadi mwisho tuhakikishe hakuna mali ya wizi iko katika wodi yetu ya Waso.
Mwakilishi wadi ya Ngaremara Peter Losu aliwashukuru wazee wa Larisoro kwa mtazamo wao chanya juu ya ushirikiano mzuri wa mazungumzo kati yao na wawakilishi wadi hao na kukubali kuacha mifugo walioibwa wakati wa mkutano wao wa kwanza, akielezea matumaini kuwa mifugo wengi watasalimishwa kadiri siku zinavyosonga.
Nachukua nafasi hii pia kushukuru waziri wetu Profesa Kindiki Kithure kwa sababu ya kuweza kutusikiliza sisi kama jamii ya Waturkana na pia jamii ya Wasamburu, kwa sababu ya ile ombi tulikuwa naye ya kuweza kidogo kuzuia kifaru, ndio sisi pia tupate nafasi ya kuongelesha watu wetu. Bwana Waziri, tumekuwa na mkutano leo hapa Larisoro na tumeona kwamba vile tulikuambia jana watu wetu watatusikiza, kweli wametusikiza na tumekuwa nao kwa mkutano, na ile outcome imekuja kwa mkutano leo, kuna ng'ombe ambaye imepatikana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Bwana Waziri, hatujakudanganya jana wakati tulikuambia tunaenda kwa watu wetu na lazima utusikize. Na kwa hivyo leo tunaripoti ya kwamba tumepata tayari ng'ombe 16 Larisoro, na pia area yangu ya Zebra ya Ngaremara tumepata ng'ombe 12. Na tunajua kwamba ikifika pengine kesho ama kesho kutwa pengine tutakuwa tunaongea kitu ambaye ya kufurahisha. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa sababu ya ile muda ambayo ulitupatia kama jamii tuweze kujipanga, kwa sababu hiyo wakati mwingine pia sisi hatukuwa tunashirikishwa kama viongozi ambao tunakaa mashinani. Lakini tunakushukuru kwa sababu vile wao tuliongea na wao na ukatusikiza. Tumesema ni afadhali tutumie mbinu ambaye haitaumiza serikali na pia haitaumiza mwananchi wa kawaida. Ndio maana tumesema ya kwamba lazima sisi tuongeleshe watu wetu, ile mali wako naye watarudisha. Sisi tumehakikisha hiyo kwamba tumeongelesha watu wetu, jamii yetu wa Samburu na Waturkana, ya kwamba mali yote ya wizi wako naye, hata kama ni ya mwaka 10 iliyopita, tutahakikisha kwamba tumerudisha kwa wale ambaye waliibiwa.
Losu alibainisha kuwa ni vyema wakazi wa eneo hilo kuzingatia ushauri kutoka kwa viongozi waliowachagua ili kuepusha hasira ya serikali kupita operesheni ya kiusalama ambayo inaweza kuishia kuwaumiza wanakijiji wasio na hatia, haswa wanawake na watoto, kwa uhalifu unaofanywa na watu wachache.
Ingine ningetoa tu imiso kwa viongozi wetu wale wengine, MPs, women reps, governors, wale watu wamechaguliwa. Tungeomba tu tujumuike kwa hii kazi ambayo inafanyika, kwa sababu tunajua kwamba huenda ikawa kuna wengine wanatumia hii nafasi kupiga pengine MCAs ama viongozi wengine vita. Tungeomba tu kuambia kwamba hakuna umaarufu sisi tunatafuta kwa kuunganisha watu wetu. Hakuna umaarufu sisi tunatafuta kwa kuambia watu wetu warudishe ng'ombe wa Meru ama wa Somali ama ile ambaye ya wizi. Tunaomba tu viongozi wote tushirikiane, tushikane mkono kuhakikisha kwamba hii wizi ikomeshwe. Kwa sababu pengine mimi naweza kuwa naongea hii lugha, women rep anaongea nyingine, pengine pia anaongea hii lugha tofauti. Kwa hivyo tungeomba sisi wote tuongee kwa sauti moja, mkora asipate nafasi ndani ya jamii zetu.
Wakati wa mkutano huo, majina ya wahalifu 44 kutoka kaunti ya Samburu ambao wamekuwa wakijihusisha na wizi wa mifugo na ujambazi yalisomwa ili maafisa wa usalama wanaohusika na misheni ya kurejesha mifugo iliyoibiwa waweze kuwachukulia hatua za kisheria. Sampara Lengamunyak na Anthony Lerasia, wazee wa kijiji cha Larisoro, walibainisha kuwa wenyeji pia wamekubali kujitenga na vitendo vya uhalifu kama vile wizi wa ng'ombe na kubainisha kuwa wakazi wa eneo hilo walikuwa tayari kushirikiana kikamilifu na mamlaka za serikali ili wahalifu wote waondolewe katikati yao na mifugo yote walioibiwa ambayo inaweza kufichwa kijijini chao wamepatikana na kukabidhiwa kwa wamiliki wake.
Na tunataka, tumekubaliana na serikali vile anataka na tutamfanyia, kwa sababu hata sisi wizi tumekataa. Kwa ile majina ilipeanwa, tutahakikisha kama jamii ya Samburu tutahakikisha hiyo ng'ombe ya wizi yote itarudi vile serikali inataka. Kwa upande wa hiyo vijana wanatutendea vitu kama hiyo, tunaomba kwa serikali tusaidie, tufanye kuongea na hao vijana wasitutendee vitu kama hizo, kwa sababu inaona kama inaweza kutuumiza sisi jamii ya Wasamburu. Tulikubaliana kwa vile tulifanya kwa mikutano, vile tuliunganisha na viongozi wetu. Tunataka kuunganisha pia community wa upande ya jamii ya Waturkana ndio waashe kutufanyia vitu kama kitendo ile ambayo ile serikali haitaki. Kwa jamii ya Wasamburu tunaomba kama Mkubwa Kindiki asimamishe hiyo operation kwa sababu tumeunga mkono hiyo ng'ombe, tutaitoa kwa furaha kama jamii ya Wasamburu kwa furaha, na tutahakikisha tumetoa yote.
Lerasia alitoa wito kwa Waziri Kindiki asitekeleze kikamilifu operesheni ya usalama iliyotangazwa ili kuwawezesha kuachilia kwa hiari mifugo wote walioibwa. Wazee hao pia walipongeza mpango kabambe wa wawakilishi wa wadi hao sita wa kuwashirikisha jamii na kusaidia kuzuia mateso ya raia wasio na hatia kwa hisani ya operesheni ya kiusalama.
Na tumeshukuru sana kwa sababu tumefika hapa na tayari wa ndugu zetu kutoka Larisoro wameweza tayari kurecover ng'ombe 16 kwa leo tu peke yake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ikifika kesho ng'ombe itakuwa imeongezeka. Kwa hivyo tunaomba tu serikali waweze kutusikiza na waweze kushirikiana na hawa viongozi ili watu wetu waweze kupata hizo ng'ombe na turejeshe wenyewe. Pia kile ambayo tunaomba, hizo ng'ombe ambayo tayari imekuwa recovered siwekwe station ya Arches, zisanywe hapo. Hatutaki ikipatikana mbili zinapeanwa, tunataka tusanye kwa pamoja, ndiposa pia waziri aweze kuja afanye handing over vile jana zile ngamia zilifanyika.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, informing and entertaining.